Ni kuwa simba alimwambia mbweha, "Niletee chakula, la sivyo nitakukula wewe hapo." Mbweha bwana akaenda kwa punda kwa maneno matamu kabisa, akaambia, "Mfalme anakuita, anavutiwa sana na busara zako," kamjaza. Punda bwana akaamini, akaenda. Walipofika sasa kule kwa simba, simba akamrukia yule punda lakini punda akafanikiwa kuchoropoka, lakini akabaki na maumivu makali sana. Mbweha sasa, kwa sababu alikuwa anatishiwa na simba kuwa asipomletea chakula atamla yeye, akamfuata tena yule punda, kaenda akamjaza tena, akaambia, "Usiogope bana, yule alikuwa akikujaribu tu, we rudi ukapokee heshima." Maskini punda akasahau yale majeraha, akarudi kwa simba. Ila sasa safari hii akapoteza maisha, akaliwa. Mbweha akasalimika, ila ni kwa muda tu, maana ahadi ya simba bado ilikuwa ile ile, we niletee msosi, la sivyo na kukula. Kwa hiyo siku ujanja wake ulipoisha, akakosa chakula cha kumletea simba, naye akakutana na ukweli ule ule wa simba, sababu tabia haibadiliki, ni kama ngozi. Fundisho ambalo tunalipata kutokana na motisha hii ya leo Jumanne ya tarehe 26 mwezi wa 8 2025 ni kuwa maneno matamu bila ushahidi ni mtego. Amini, lakini hakiki kwanza. Alafu jiulize, nani anafaidika nikiamini hivi? Mipaka ni ulinzi. Usifanye maamuzi yako kwa sifa na presha, na makosa hufundisha. Ukisahau uchungu uliokulinda jana, utairudia hatari kesho. Kumbuka, usikabidhi nguvu zako kwa vionjo vya watu. Baki na fikra pevu. Hii hapa ndo motisha kwa asubuhi ya leo ambayo itakufanya siku yako iwe njema kabisa ukitafakari taratibu.